Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah walhamdu daima lillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa muda mrefu tulikuwa tukiendelea ni Albuduru Talia bisharhi Risalatul Jamia, tukakoma kwa dhurufu fulani, na tulikuwa tumefika katika faslu fi sunani swala, tumefika katika sunna za swala walillahi alhamdu, tukamaliza. Na leo tutakaingia katika mlango fi mubtilati swala, mambo yanayoharibu swala. Mwenye kitabu anatuambia wayubtilu swala, na huharibika swala. Anatuambia sharhu hadha alkitab almuradu bilibtali, maana au makusudio tukisema kwamba swala ya mtu fulani imeharibika, maana yake ma yashmulu al-umur allati tamna'u inqi'adu swala. Maana tukisema kwamba swala ya mtu fulani imeharibika ni kwamba kuna vitu ambavyo kwamba inayoziwilia ile swala kutoswihi, na wayubtilu, hubatilisha, ni hiyo maana. Kubatilisha ni kitu chochote ambacho kwamba kinachosababisha ile swala yangu na yako isikubaliwe. Na neno as-swala, swala hapa inayopendelewa ni fardhan kanat au naflan, sawa sawa, iwe hiyo swala anayeswali huyo anayeswali iwe ni swala ya faradhi. Na tukisema swala ya faradhi ni ima ni zile swala tano au swala ya mtu aliyeeka nadhiri, ama ikiwa ni zile swala tano sawa sawa, iwe ni adaa au ni nini au ni qadha, iwe sawa sawa yuwaswali ndani ya wakati au yuwaswali baada ya wakati kumalizika, ina maana kulipa, yote ni swala ya faradhi. Au mtu akaeka nadhiri kwamba nikipata kitu fulani nitaswali rakaa mbili, ile swala imekuwa ni swala ya faradhi. Kwa hivyo swala ambayo yale mambo ambayo kwamba iliyosababisha ile swala isisihi, sawa sawa swala ile ni swala ya faradhi au ni swala ya nini, ya sunna. Tafsudu idha hasala fi athnaiha wahidun min almubtilati alatiya, anasema itaharibika swala kama ile, hiyo swala ya faradhi au ya sunna, fi athnaiha, katikati ya swala, si baada ya swala, yani tukiwa ndani ya swala ikapatikana wahidun min almubtilati alatiya, moja katika hizi ambazo kwamba tutakazozitaja zinazobatilisha. Wala tanaqidun idha qaranat almubtilatu ibtidaaha au ibtidauha. Na anasema mwenye kitabu, ikiwa zile mubtilatu swala zitapatikana mwanzo tu wa swala, unapoanza swala na ikapatikana na moja katika yale yanayobatilisha swala, swala yako haitosihi kabisa. Lau yataingia katikati, ndio itakuwa imeiharibu ile swala, ile hali baada ya kwamba ilikuwa mwanzo iko sawa, ikaingiliwa katikati ikaharibika. Lakini ikiwa utaanza na moja katika hizi mubtilatu swala, kuanzia pale utakapoanza takbiratul ihram, swala yako itakuwa haikusihi. Na akaendelea akaanza sasa kueleza ni yapi wa min mubtilati swala, na miongoni mwa mambo yanayoharibu swala ni yapi? Ni haya, ni alkalam, ni kuzungumza ndani ya swala. Dalili yake ni kauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, inathibitisha kwamba swala inaharibika kwa ajili ya mazungumzo. Ni neno la Mtume aliposema, inna hadhihi swala, hakika hii swala, la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, haifai ndani yake mazungumzo yoyote ambayo ni mazungumzo ya kibinadamu. Innama huwa Hakika hiyo swala au maneno ambayo kwamba yanayosihi ndani yake ni at-tasbih, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, au at-takbir, Allahu akbar, wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'ani, ndiyo maneno ambayo yanayosihi ndani ya swala. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba maneno yanaharibu swala. Na vile vile hadithi ambayo ilipokewa na Zaid bin Arqam anasema, kunna natakallamu fi swala, tulikuwa tukizungumza ndani ya swala, yani mwanzo wa Uislamu. Na maashara almuslimin, angalia hapa mafunzo makubwa ya Kiislamu ni kwamba inatufundisha kitu inachoitwa at-tadriji, kidogo kidogo. Hata wewe ukitaka kumfundisha mtoto wako au ukitaka mtoto wako afanye jambo fulani, basi muanzishe na jambo dogo mwanzo, pole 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 mpaka mwisho ataweza kulifanya lile jambo kwa ukamilifu. Lakini ukitaka akilala akiinuka alifanye kama wengine wale walifanya ambao waliofika mbali, hii itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu katika Uislamu kuna kitu ambacho kwamba kinachoitwa at-tadriji, kidogo kidogo. Kwa hivyo Zaid bin al-Arqam anasema kwamba tulikuwa tukizungumza ndani ya swala, mmoja wetu akimwambia mtu kitu. Ndio hapa nakumbuka kisa chenye kuchekesha na chenye faida. Mmoja alizungumza ndani ya swala, mwenzake pale kando, kwa sababu ya kutoelewa na ujahil, akamwambia, wewe wazungumza ndani ya swala na haifai, wewe wazungumza ndani ya swala na haifai. Na yeye ashazungumza, yeye bado yuko ndani ya swala. Na mwingine naye akawaambia watatu wao, mimi sitozungumza, nitazungumza baada ya swala. Unaona sasa mushkil na mtihani ambao kwamba uko ndani ya swala, watu ambao kwamba hawaelewi kwamba mazungumzo ndani ya swala yanaharibu. Kwa hivyo Zaid bin al-Arqam radhiyallahu anhu wa ardhah, huyu ni mmoja katika masahaba, nasema alikuwa tukizungumza ndani ya swala, ambao kwamba ilikuwa ina maana ya kwamba si haramu watu wakati huo kuzungumza ndani ya nini, ndani ya swala. Kisha Zaid anasema mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Zaid anasema kunna natakallamu fi swala, tulikuwa tukizungumza ndani ya swala. Yukallimu rajulu sahibahu, mtu akimzungumzia rafiki yake kando pale, vipi habari za utokapo, kuko sawa? Haya, sawa. Wa huwa ila janibihi fi swala, na yeye yuko pambizoni mwake katika swala. Hatta nazalat, mpaka ikateremka neno la Allah, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa Allah tabaraka wa taala sawa sawa. Anasema fa umirna bisukuti, na tukaamrishwa kunyamaza, kutozungumzwa. Wanuhina anil kalam, na tukakatazwa kuzungumza ndani ya swala. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ilikuwa wakati wa nyuma watu wanazungumza na swala ni sahihi, lakini baadaye kama vile tunavyosema ikaja tadrijia kidogo kidogo, kwa sababu hatuwezi moja kwa moja tu kuamrisha moja kwa moja, kukataza moja kwa moja, itakuwa ni matatizo kama vile pombe ilivyoharamishwa. Kwa hivyo maashara muslimin, katika mambo yanayobatilisha swala ni alkalam, mazungumzo. Sikiliza lakini maneno yenye umuhimu kwa ulama. Wanasema wa fi butlani salati man takallama, wa fi butlani salati man takallama fiha tafsil, na ili swala ya yule anayeswali katika huko kuzungumza, ili swala yake isikubaliwe, anasema tafsil, kuna upambanuzi. Ina maana inatuonyesha wazi, si mujarrad, si tu kwamba mtu amezungumza na swala yake haikubaliwi, la hasha wakala. Kuna mambo yanayozingatiwa katika kuzungumza kwake ndiyo iwe swala yake haikubatilika. Ina maana yakiwa hayo mambo hayako, hata kio atakuwa amezungumza swala yake itakuwa ni sahihi. Jambo la kwanza anasema in kana amidan, Ikiwa yule mwenye kuzungumza amezungumza kwa kusudi, sawa, kwa kusudi, wajua kabisa kwamba mimi ni katika swala na nikazungumza kwa kusudi, kisha aliman bitahrimi, ili hali wajua uharamu wa mtu kuzungumza ndani ya nini, ndani ya swala, wa annahu fi swala, na amejua kwamba yeye yuko katika swala. Yawezekana amezungumza kwa kukusudia, lakini hajui kwamba kuzungumza ni nini, ni haramu ndani ya swala, au yuwajua kwamba kuzungumza ndani ya swala ni haramu, lakini amesahau kama yeye yuko katika swala. Sijui tumeelewana. Kwa hivyo hata kama amezungumza, lakini huyu hajui kwamba ni haramu kuzungumza. Huyu yuwajua kwamba ni haramu, lakini amesahau kwamba yeye yuko ndani ya nini, ndani ya swala. Huyu swala yake ni sahihi. Na kwa hivyo ikiwa amezungumza kwa kusudi na yuwajua uharamu wa kuzungumza ndani ya swala, anasema batalat salatuhu, swala yake itabatilika. Idha nataka biharfaini mutawaliyaini, hata kama atazungumza tu kwa herufi mbili peke yake zenye kufuatana, na ile hali amezungumza kwa kusudi, swala yake imebatilika. Sawa, ina maana kwamba akizungumza zaidi ya harufu mbili na ikiwa hajui kwamba kuzungumza ndani ya swala ni nini, ni haramu, swala yake huyu ni sahihi. Haya, anatuambia illam yakun amidan, ikiwa hakuzungumza kwa kusudi, hani hakukusudia kuzungumza, maneno tu yamemponyoka tu, songea songea, imemponyoka tu bila kukusudia, hapa swala yake haibatiliki, hata zungumza maneno 100, sawa. Au kana jahilan ma'dhuran, au kiwa yule ambaye aliyezungumza ndani ya ile swala ni jahil, sawa, hajui yani, lakini jahil ambaye kwamba ni ma'dhur, ambaye kwamba anaweza kapatiwa udhuru. Mtu mathalan amesilimu jana, sawa, mtu amesilimu juzi, huyu ndio ni jahil hata na ma'dhura. Lakini mtu aliyezaliwa ndani ya Uislamu, sawa, alizaliwa ndani ya nini, ya Uislamu, kisha iwe hajui kwamba kuzungumza ndani ya swala ni haramu, au swala yake ni batil, kwa sababu hakuna kitu kilichokufanya usiweze kujua kwamba kuzungumza ndani ya swala ni nini, ni haramu, swala yake itakuwa ni batil. Asema fa in kana mutawaliyat, ikiwa yale maneno yamefanya nini, fa in kana ma mutawaliyat, ikiwa haya maneno yamefuatana, bishartin, kwa sharti an takuna darbatun wahidatun ghaira mufritin, sawa. Aya, wadhabitu tawali, na yani tukisema kwamba haya maneno yamefuatana ni hivi: an la yuadda alfi'lu thani munqati'an 'an al-awwal wala alfi'lu thalithan munqati'an 'an thani. Ni timbaya amesema kuna kitu atakusema kama sema uwe uwe hivyo, kisha akanyamaza, kisha baadaye tena neno lingine likamponyoka akazungumza we e. Sawa, maneno hayakufanya nini? Hayakushikamana, hayakufuatana. Sawa, ikiwa maneno hayakufuatana, anasema swala yake haitobatilika. Kwa hivyo jambo la pili tumesema illam yakun amidan, ikiwa hakukusudia au akawa hajui kile anachokifanya, basi swala yake haitobatilika kwa yale maneno ambayo aliyoyazungumza. Fatabtulu salata bi thalathin harakatin mutawaliyat walau bi a'dha'in mutaaddida. Sawa, anasema kwamba vile vile swala hubatilika kwa harakati tatu, hata ikiwa ni kwa viungo tofauti tofauti, basi hata maneno nayo pia hubatilisha swala yakiwa takuwa nini, yenye kufuatana kwa pamoja, hata ikiwa maneno ni tofauti, lakini maadamu ameyazungumza kwa kufuatana, basi swala yake yatabatilika. Wala tabtulu salata bilfi'li alqalil walau min almutamaidin. Sawa, wala swala haiwezi kubatilika kwa vitendo kidogo, hata ikiwa mtu amefanya kusudi. Mathalan, ni tuelewe sana, muhimu sana tuelewe. Mathalan, kuna mtu amefunga swala ambapo kwamba ni kinyume na sunna. Tuseme tujalie amefunga swala nyuma ya swafu, sawa, Allahu akbar, ila apatilize ile rakaa, sawa, Allahu akbar, kisha Allahu akbar, akarukuu, samia Allahu liman hamida. Sasa ataka kuingia katika ile safu ya mbele. Sikiliza vizuri, haraka tatu zenye kufuatana hubatilisha nini? Hubatilisha swala. Sasa kuna mtu atapiga moja, Mbili. Yeye kwenye akili yake yuwaona kwamba akifanya hivi, yeye yuona kama ni moja. Hii si moja. Ukiinua mguu, ukiinua ile mujarrad wa kuinua mguu wa kwanza, hii ni step ya kwanza. Ukiinua step ya pili, hii ni haraka ngapi? Ya pili. Sasa kinachotakikana, umeenda hivi ukaenda hivi, simama pale kidogo, itakuwa si mutawaliat, hazikufuatana. Kisha enda tena, enda tena, usimame, itakuwa hazikufuatana. Lakini ukienda moja mbili, kisha ukienda tena moja mbili, hizo ni ngapi? Ni nne. Swala yako ishabatilika. Utaona watu watembea kabisa. Jana nimeswali pale, nimekaa pale nje, nimeona watu waswali pale nje, amevutwa nyuma, ameanza moja mbili, mpaka akarudi kwenye line. Hii swala yako ni batil 100%, mia, hakuna huku wala kule. Thalatha mutawaliyatin, haraka tatu zenye kufuatana ni viungo. Hiki umeinua ukainua ukapeleka, swala yako imebatilika kwa sababu ni haraka tatu ambazo kwamba zimefanya nini? Zimefuatana. Kwa hivyo tuchunge sana, utakuta mtu amevutwa, na hili ni kosa huwa linafanyika ikiwa imamu amefuatwa na mtu. Sikiza vizuri, imamu yuko mbele hapa, ile baada ya swala jamaa, ile jamaa ndogo zile, imamu ameswali, amekuja mtu, ni sunna mtu asimame upande wa nini? Wa right, sawa? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomshika yule sahaba aliposwali upande wa left, akamchukua akamweka upande wa right. Mwingine atakayekuja atakuja upande wa left. Hii ndio sunna, sawa? Atakuwa upande wa left. Kwa hivyo imamu atakuwa yuko katikati ya hawa watu wawili. Watatu atakapokuja afaa aingie hapa, si ndio? Ndio aishikanishe hii line iwe sawa sawa, kwa sababu kutoka kuna mtu huku, kuna mtu ameingia mtu katikati, imamu yuko mbele. Sasa ulama wanatuambia ikiwa kule mbele kuna nafasi, imamu atafanya nini? Atasongea. Ikiwa kule mbele ni ukuta, imamu hawezi kusongea, ndio hawa watu wawili watafanya nini? Watarudi nyuma, na huyu mmoja aingie katikati, ili line ipate fanya nini? Ipate kuwa sawa sawa. Lakini cha kusikitisha ni kwamba huyo atakaposimama huku na mwingine atakuja simame huku. Sasa huku mathalan kumejaa, mara nyingi utakuta watu wengi katika msikiti lazima wakienda kwenye safu ya upande wa yamini wa kulia. Mimi nasema kila mara kingelikuwa ni hivyo, hata katika hizi swala zetu basi tungelijaza upande wa right mwanzo, kisha tukaja upande wa left. Lakini kwa nini imamu anayeweka katikati, inakuja huku na kuja huku na kuja huku, inakuwa line ni sawa sawa? Kwa sababu ndiyo sunna. Si sunna kwamba imamu yuko hapo watu wote wamesimama safu kama safu ya chungu ile inakwenda tu kwa pamoja. Hapana, si sunna. Sunna ni huku na huku, huku na huku. Haya ni sawa. Imetokea huku kumejaa, ambapo kwamba ilikuwa mwanzo wao wafanya nini? Wanaweza karudi nyuma, watakuta yule imamu alikuwa faa songe mbele, utakuta safu yote inarudi nyuma, inang'ang'ana kurudi nyuma, na ili hali mbele kuna nini? Kuna nafasi, ambapo kwamba ni khilafu an sunna, ni kinyume kabisa na sunna. Kwa hivyo inshallah tuweni makini katika swala zetu, na tutakuwa wenye kukumbushana na kuendelea kitabu chetu kama hichi katika mambo ambayo kwamba yanabatilisha swala. Leo tumezungumza mawili, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atupatie tawfiki tuweze kumaliza yale yote yanayobatilisha swala ili tujue swala zetu ziko namna gani. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah.